Jambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Hatimaye Kenya yachukua hatua baada ya ujumbe wa mwanawe Museveni juu ya Nairobi, huku Mutua akitoa tamko rasmi. Katibu mpya wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje wa Kenya, Mheshimiwa Dr. Alfred Mutua, hatimaye amechukulia hatua baada ya kamanda wa jeshi la Uganda Muhoozi kupakia ujumbe wa kutatanisha kwenye mtandao. Kulingana naye, Mutua alifanya mazungumzo na mjumbe wa Uganda leo ambapo walijadili masuala mbalimbali yakiwemo matukio ya jana. Mutua aliendelea na kusema kuwa kila kitu kiko sawa na Wakenya wasiwe na wasiwasi kuhusu kilichotokea siku ya jana. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, Alfred Mutua alisema hivi: This morning, I shared a social cup of tea with Ambassador Dr. Hassan Galiwango, Uganda High Commissioner to Kenya. We discussed interesting matters. Things are fine. Wakenya siku ya jana walishangazwa na kile kilichokuwa kikitokea kwa mtoto mkubwa wa Museveni ambaye pia anaongezeka maradufu kama mkuu wa jeshi. Muhoozi alidai kuwa yeye pamoja na jeshi lake watahitaji chini ya wiki mbili tu kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Kenya ambayo ni Nairobi. Matamshi yake yaliibua sintofahamu juu ya kile kinachoweza kutokea nchini Uganda ambacho kilisababisha kauli kama hizo. Basi tusubiri tuone jinsi mambo yatakavyokuwa hivi punde, kwa vile Alfred Mutua amefuta hali ya hewa katika suala nzima. Je, unafikiri ni sawa na kilichotokea kwa hisia za mtoto wa Museveni? Basi shiriki nasi maoni yako kuhusu jambo hilo katika kitengo chetu cha comments, kisha ubofye alama ya like. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.